Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei ya miaka 125 Matombo, maisha mapya katika Kristo. Maisha mapya katika Kristo, jubilei ya miaka 125 Matombo.
Tunaomba sana sala zenu nyingi, ili Mungu Baba atupe neema.
Jubilei maana yake ni shangwe, furaha, chereko, nderemo pamoja na vifijo.
Napenda kuwafahamisha kwamba mwaka huu parokia yetu itatimiza miaka 125 tangu ilipoanzishwa. Kwa hiyo tuna jubilei.
Kwa sisi wanakwaya tumejiandaa vizuri, tena vizuri sana kwa upande wa nyimbo, kimavazi, hata kulichangia kanisa letu ili lionekane kwa muonekano mwingine.
Utoto Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki, amani na upendo. Mwa, mwa, mwa.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Elika Gaudens, ni mtoto wa shirika la Watoto Mtakatifu, natokea parokia Mtakatifu Paulo Matombo. Ninasimama hapa kwa niaba ya watoto wenzangu kuwakaribisha waumini wote na wote wenye mapenzi mema katika jubilei yetu ya miaka 125 ya parokia.
Itakayofanyika tarehe 25 mwezi Oktoba 2024. Tunapenda kuwakaribisha nyote waumini wenzetu pamoja na watoto wetu wa Sunday.
Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa wasikie wakufuate wewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Judith Lawrence, natokea parokia Mtakatifu Paulo Matombo Morogoro. Ni mwanakwaya Mtakatifu Matayo katika parokia Mtakatifu Paulo Matombo Morogoro. Ninayo furaha kubwa sana kwa mwaka huu ambao 2024 kanisa letu linapofikisha miaka 125, tuna jubilei kubwa sana. Tumetamani na tunazidi kumwomba Mungu ili tuifikie hiyo siku ya kilele cha hiyo jubilei. Wito wangu kwa watu wote wenye mapenzi mema, kwa hakika miaka 125 sio jambo la masiara, ni jambo zito. Tuna mipango mingi tukuifikisha hiyo siku ya hapo kwenye kilele hicho. Hivyo basi nikiwa kama mwanakwaya nikihamasisha vyama vyote vya kitume kujitokeza kuunga mkono ili siku yapo ipate kufana na kupendeza katika parokia yetu Mtakatifu Paulo Matombo Morogoro. Ninahamasisha watu wote wenye mapenzi mema ndani ya parokia yetu na hata nje ya parokia kuungana na sisi katika sherehe kubwa hii ambayo kwa hakika kwa sisi wana Matombo tunajivunia, maana miaka 125 sio mchezo. Ni Ukristo uliokomaa kwetu katika parokia yetu ya Mtakatifu Paulo Matombo. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia, maana wapo wengi sana walitamani lakini hawakuweza, lakini sisi kwa neema za Mungu tunamshukuru Mungu tumefikia miaka hii. Tunazidi kumuomba tuzidishie neema zake ili tufike kwenye kilele cha hiyo sherehe.
Mimi nitawafundisha mtakayosema.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Evelina P. Mwenda, naimbia kwaya Mtakatifu Paulo, parokia ya Mtakatifu Paulo, mwimbaji wa sauti ya kwanza, sauti ya kinanda. Napenda kuwakaribisha waumini wote wa Mtakatifu Paulo au wazawa wa Matombo. Napenda kuwakaribisha katika jubilei yetu ya miaka 125, kwani tunajivunia kwa 125 hata kama wazazi wetu waliolianzisha kanisa hawapo, lakini sisi kama wajukuu kizazi ambacho ndio tulicholisi kwenye parokia yetu. Kwa hiyo kwa jubilei ya miaka 125 wanakwaya wote wa jimbo la Morogoro tunawaomba walimu, wanakwaya wa vigango tofauti, hasa kwenye SHIKWAKWA, tushirikiane kwa pamoja kuadhimisha sikukuu hii ili tuimbe kwa furaha na kusherehekea jubilei, kwani baba yetu Msimbe tuko pamoja naye wanakwaya na kwaya zote, basi tupate kushirikiana wote katika jubilei.
Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei ya miaka 125 Matombo, maisha mapya katika Kristo. Maisha mapya katika Kristo, jubilei ya miaka 125 Matombo. Naitwa Padri James Mogera, paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Paulo Mtume Matombo. Ni furaha kubwa kuwapa taarifa hii ya jubilei ambao tunatarajia kufanya tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Jubilei maana yake ni shangwe, furaha, chereko, nderemo pamoja na vifijo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kufurahi. Kama waamini wa parokia ya Matombo, tunaona tuwashirikishe na wengine furaha hii kubwa tuliokuwa nayo, ili tuweze kushiriki pamoja kumshukuru Mungu kwa miaka hiyo 125 ya uinjilishaji katika parokia hii ya Matombo. Ni sherehe kubwa ambayo tunatazamia itagharimu milioni 200. Hivyo kutokana na ukubwa wa sherehe hiyo ambayo itaambatana pamoja na ukarabati wa majengo ya kanisani, nyumba ya mapadri pamoja na nyumba ya masista, ununuzi wa gari la parokia ambayo itakasaidia katika shughuli mbalimbali za uinjilishaji. Parokia ya Matombo ni moja ya parokia ya hija katika jimbo hili Katoliki Morogoro. Hivyo kuna vituo mbalimbali vya njia ya msalaba na vituo mbalimbali ambavyo vitakuwa ni kwa ajili ya kusali na kumshukuru Mungu kwa hiyo miaka 125 ya uinjilishaji katika parokia hii ya Matombo. Hivyo tunaomba tunapowakaribisha mtuchangie ili kuweza kukamilisha shughuli hiyo kubwa ambayo tunatarajia kufanya tarehe 25 ya mwezi wa 10. Akaunti namba ni 0152 82 93 59 90 0, ambalo jina la akaunti ni Jubilei ya Mtakatifu Paulo Matombo. Karibuni sana katika jubilei hiyo. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie afya njema roho na mwili, ili tuweze kuisherehekea hiyo sherehe ya miaka 125 ya parokia ya Mtakatifu Paulo Mtume Matombo. Kama asemavyo Mama Teresa Calcutta, upendo unaanza na tabasamu. Hivyo sote tuwe na upendo, tuwe wenye furaha kuelekea katika jubilei hii ya miaka 125. Ujumbe, usiache kutabasamu. Tumshukuru Mungu kwa mema yote anayotujalia, tukiendelea kuisubiria sherehe hii kubwa ya miaka 125 ya parokia ya Matombo. Karibuni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa wasikie wakufuate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre Octavian Msimbe, paroko wa parokia ya Santa Paulo Matombo. Nafurahi kuwafahamisha kwamba mwaka huu, mwaka 2024, taadhimisha jubilei ya miaka 125 ya parokia hii. Kimsingi parokia imeanzishwa mwaka 1897 na hivi ilipaswa kuadhimishwa mwaka jana kwa miaka 125, lakini tumeisogeza mwaka huu 2024 kutokana na mazingira na matayarisho ya sherehe hiyo. Parokia yetu hii ina idadi ya vigango 9. Vigango 9 mpaka sasa, na idadi ya jumuiya zetu ni 67. Kuna waumini idadi inayofikia mpaka sasa 7833, ikiwa na wazee, watoto pamoja na vijana. Wakristo wanashiriki vizuri katika jumuiya. Kwenye jumuiya ndogo ndogo wanashiriki vizuri. Changamoto tu zipo kiasi, hasa ushiriki wa wanaume. Kama ilivyokuwa sehemu nyingine, wanaume wana changamoto kwenye ushiriki wa jumuiya, lakini kina mama wanajitahidi kushiriki kwenye jumuiya zao. Na hivi hali ya Ukristo kwa ujumla ukilinganisha siku zilizopita, sasa hivi inakuwa. Parokia hii ilipoanzishwa, basi kulikuwa na vigango vingine havikuwepo. Kwa mfano kigango cha Mtamba kimekuja siku hizi kuonyesha kwamba sasa Ukristo unakuwa, haupungui, unakuwa, kwa kuna maongezeko. Kwa hiyo kwa vyote Ukristo unakuwa katika parokia hii. Na katika miaka yote hiyo 125 tunapofanya jubilei hii, mapadri wazawa wa parokia hii ni 13. Hao ni wazawa. Wengine walikuwa mashirika, lakini wengine basi wa jimbo ni 13 wazawa. Wengine wametangulia mbele ya haki, lakini wengine wapo. Kumbe katika miaka 125 tunaposherehekea siku hii, basi parokia hii imetoa mapadri 13. Idadi ya watawa hasa masista naye ni kubwa, lakini basi hatuna idadi kamili mpaka sasa, lakini wapo masista katika parokia hii. Tunatumia njia mbalimbali kukuza hali ya imani katika jumuiya zetu. Kwanza kuzitembelea, lakini kutoa semina mbalimbali, semina katika jumuiya hizo na kuwapa ushauri kwenye jumuiya. Kwa hiyo kuna mafanikio yaliyopatikana tangu wamisionari mpaka sasa. Mafanikio yapo. Kwanza wamisionari walituletea elimu. Hatukuwa na elimu hii ambayo tulikuwa sasa hivi. Wamesema kulikuwa na elimu na elimu inaendelea mpaka sasa. Na kwa vile vile kulikuwa na elimu ya ufundi. Kulikuwa na chuo zamani hapa ufundi, ambapo sasa bahati mbaya hakipo, lakini watu wamepata elimu, wamepata ujuzi wa ufundi. Lakini wamisionari vile vile wametetea afya. Wametetea afya, wametengeneza hospitali na sasa hivi tunayo dispensary. Kwa hiyo ni sehemu ya maendeleo ambayo inaendelea, dispensary inaendelea mpaka sasa, kwamba watu wanapata huduma mbalimbali. Hayo yote ni mafanikio tangu wakati wa misionari. Lakini penye mafanikio kuna changamoto mbalimbali. Changamoto inayotukumba katika parokia hii kwa sasa hivi ni uchumba sugu. Watu hawafungi ndoa, wanakaa muda mrefu bila kufunga ndoa. Lakini vile vile bado kuna watu wengine imani zao kidogo hazijasimama, wanayumba yumba imani, kwa mpango wa mambo ya imani. Kwa hiyo ni changamoto hiyo ambayo tunapambana nayo kuikabili. Lakini changamoto nyingine, waumini wetu hali ya uchumi ni ipo chini, na hivi basi kunakuwa kuna changamoto kwenye matoleo, majitoleo kutokana na hali ya uchumi na maendeleo kwa ujumla. Kumbe hizo ni changamoto zinazokabili. Malengo ya parokia mpaka sasa ni kuondoa uchumba sugu huo.
Inawezekana miaka sasa inayokuja ifikie mahali uchumba sugu usiwepo. Kwa hiyo kwa njia ya semina, nani, na vile kuinua uchumi, hali ya uchumi kuwasaidia, kama kuita ikiwezekana watu wanaojua mambo ya uchumi kutupatia semina mbalimbali za kujikwamua katika hali ya uchumi. Kumbe ni matarajio ya parokia yetu siku zijazo. Malengo ya parokia kama sio kuondoa kumaliza uchumba sugu, lakini chanzo kikubwa cha mapato kwa sasa hivi katika parokia hii ni zaka. Nategemea zaka. Tunapotoa zaka basi ndio kama kuna michango fulani, lakini zaka hasa ndio mapato makubwa tunayotegemea. Mapokeo ya waumini tangu misionari kwamba zamani wamisionari walipokuja watu walikuwa wanaabudu imani za kijadi kijadi zaidi, lakini wamisionari walipokuja basi hizi imani za kuabudu mambo ya mizimu na matambiko na ibada ya kijadi kwa kweli zimepungua. Kama zipo basi chache sana, lakini hazijulikani sana, lakini kwa kweli zimepungua. Watu na maabudu Mungu wa kweli sasa hivi wengi. Maelezo kuhusu jubilei ni kwamba jubilei ni shangwe, jubilei ni sherehe, jubilei ni shukurani. Kumbe tunafanya hayo mwaka huu kwa ajili hiyo, kwanza shangwe, shukurani na sherehe. Tusherekee, tumshukuru Mungu kwa miaka yote hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kufika kama Wakristo. Na mwaka huu basi kauli mbiu ya jubilei yetu ni kwamba miaka 125 Matombo, maisha mapya katika Kristo. Hiyo ndiyo kauli mbiu yetu. Kuna shughuli mbalimbali zinafanyika basi kuiandaa hiyo jubilei, kuandaa semina mbalimbali vigangoni na kwenye vikundi mbalimbali, semina na kwenye jumuiya. Lakini kuna msalaba na mshumaa ambao ulizinduliwa Baba Askofu mstaafu, sasa hivi upo kwenye vigango, unatembea vigangoni. Ili lengo lote ni kuamsha imani. Kristo anakuja kama mwanga kupitia mshumaa ule, lakini basi watu watambue kwamba kuna jambo la pekee kuliko, sio kama siku nyingine. Unapoona mshumaa na ule msalaba, basi watu wajue kuna jambo la pekee mwaka huu, kumbe kuna jambo linashughulika huko. Na hivyo basi kuna masomo wanapata watu kwa ajili ya mwaka huu kuandaa mambo hayo. Watu wanaotegemea kuja kwenye jubilei hiyo, tunategemea labda kupata viongozi wakubwa kama balozi wa Baba Mtakatifu, balozi wa Baba Mtakatifu, lakini na viongozi wengine wa serikali, viongozi wa serikali mbalimbali. Tunategemea kuwaalika kwenye sherehe hizo zitakazokuja, zitakazofanya mwaka huu, hasa mwezi wa 10 kwenye tarehe 25 hivi. Kuelekea jubilei hiyo, waumini wamepokea vizuri, na hivi kwanza wamelifurahia jambo hilo, halafu basi wanajiandaa kuipokea sherehe hiyo. Sasa jambo la kihistoria katika kanisa, kwa namna pekee katika parokia yetu ya Matombo. Katika parokia ya Matombo ni jambo kubwa. Kwa hiyo wanapokea vizuri, wako tayari kuipokea vizuri. Ushiriki wa waumini wa kwetu hapa mji wa hapa Matombo mwana mjini ni mzuri, katika maana kwamba kuna mikutano kwanza inaendelea kati yetu na wenzetu wa mjini sehemu mbalimbali, lakini basi kuna michango mbalimbali itabidi itolewe kwa ajili ya sherehe hizi. Na kwenye michango hiyo basi tumefungua account benki ya CRDB. Akaunti hii namba yake ni 015 282 935 99 00 CRDB Jubilei Mtakatifu Paulo Matombo. Kumbe wenzetu wa huko sehemu mbalimbali wanachangia katika michango hiyo, pia kuweka michango katika akaunti hiyo, na waumini kwa ujumla tumewatangazia wapeleke michango yao katika akaunti hiyo. Lakini ushiriki mwingine ushauri. Tunapata ushauri kutoka kwa wenzetu namna ya kufanya. Kumbe tunapokea ushauri, na hapa kama kuna mtu yote ambaye ana ushauri mzuri, basi tuko tayari kuupokea kwa ajili ya kufanikisha jambo hilo. Ujumbe kwa wana Matombo ndani ya parokia na nje ni kwamba watu tushiriki kikamilifu wote, kila mmoja ashiriki kama jambo la kwake, kama tunavyoshiriki katika shughuli mbalimbali za harusi, ndoa au kwa ajili ya ngoma, mtu ajitoa kweli kweli, basi jambo hili ni jambo letu. Kumbe kila muumini wa Matombo na hata dekania nzima ya Matombo jitoe, kwa sababu parokia ya Matombo dekania hapa ni makao makuu ya dekania, lakini kuna parokia nyingi zimejitokeza baada ya parokia hii, kwamba kwa hiyo tunazialika parokia zingine zote za chini ya dekania ya Matombo, basi tushiriki vizuri kama ni jambo letu, jambo la kihistoria katika maisha yetu. Ukubwa wa sherehe tunategemea uwe wa kitaifa ikiwezekana. Kama nilivyosema, tutawalika watu, na kama tunamaliza Baba Mtakatifu, Baba Balozi, maana yake wa kimataifa vile vile, basi wa kitaifa au wa kimataifa. Kumbe watu wote tunawakaribisha jambo hilo, tunawakaribisha tujue ni jambo letu, ni jambo zuri, ni jambo la heshima kwa parokia yetu ya Santa Paulo Matombo. Sasa parokia yetu ina vyama mbalimbali vya ya Utoto Mtakatifu na VIWAWA na WAWATA, kuna UWAKA, hivi vyama vya kitume hivi pamoja na Charismatic. Vyama hivi vinatusaidia kweli katika parokia hii, vinaleta uhai katika parokia hii. Pale ambapo pengine sisi hatufanyi kutokana na muda au nafasi au uchache wetu, basi vyama hivi vinafanya. Mtoto Mtakatifu anaweza kwenda mahali fulani ukainjilisha, akiwa na kwaya pia wanaweza kwenda mahali fulani akainjilisha. Charismatic tunawatuma sehemu mbalimbali, wanakwenda kuinjilisha, wanaleta uhai katika parokia. Kumbe kwa kifupi, tunapoadhimisha miaka 125 ya parokia hii au jubilei hii, kwa kweli kuna maendeleo makubwa yamefanyika hapo tangu misionari au misionari walipoondoka mara ya mwisho na sasa hivi mambo mengi yameendelea na yanaendelea vizuri zaidi na zaidi. Tunawakaribisha wote kwa ujumla kwa parokia hii. Kwa namna pekee kila mwana Matombo anatoka njia ya Matombo, basi jubilei inamhusu. Inamhusu popote pale alipo, ajitoe mwenyewe kwa hali na mali, ajitolee muda wake, lakini hata michango mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha sherehe hii. Wanasema sherehe ni watu na watu ni sisi wana Matombo. Asanteni sana.